Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea sababu za kuchezesha miguu wakati umekaa. Unaweza ukawa umejisahau ukajikuta automatic, ama tunasema unaweza ukajikuta bila kutarajia unachezesha miguu yako wakati umekaa. Sasa wataalamu wamejaribu kuzungumzia swala hili na wameweza kutupa majibu tofauti ya kwamba je, inasababishwa na nini hii hali? Mtu unaweza ukawa umekaa kwenye kiti ukajikuta unachezesha miguu automatic. Inaweza ikawa labda umekaa kwenye kiti, aidha unasikiliza kitu fulani, au labda unafanya jambo fulani, au uko katika kikao, ama uko katika discussion, ama tunasema mbadilishano wa mawazo fulani fulani, ukajikuta katika hali ya kuchezesha miguu. Na hii inakuwa na maana yake na ishara zake ambazo zinaambatana. Hivyo kwa wale ambao wanakuwa wamesoma kitu kinachoitwa saikolojia, basi wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufahamu na kudadavua ni aina ipi ya tabia pamoja na aina ipi ya hali ambayo mtu huyu anakuwa nayo kwa wakati huo. Hivyo tukienda kuangalia maana ya kwanza pamoja na ishara ya kwanza, kukaa kwa muda mrefu pia huchangia kujikuta ukichezesha miguu hiyo wakati umekaa kwenye kiti au umekaa sehemu mkiwa mnafanya jambo fulani. Kwa hiyo wanasayansi wameweza kutuelezea kwamba pindi mtu ambapo utakuwa umekaa sehemu kwa muda mrefu, basi mwili automatiki ama tunasema kwa mfumo ambao wa bila kutarajia, mwili utakuzalishia aina hii ya mjongeo ambao utakusababisha wewe uweze kuchezesha miguu yako wakati umekaa. Lakini pia huwa ni ishara ya kuwa tayari kusikiliza jambo fulani, ama tunasema kuwa makini dhidi ya jambo fulani. Hivyo unaweza ukajikuta uko makini sana, ama tunasema unazingatia kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwa wakati huo. Hivyo unajikuta uko katika hali fulani ya umakini ili uweze kuelewa zaidi. Ndio maana unajikuta basi bila kutarajia unachezesha miguu, ama tunasema unachezesha maeneo ya kutoka kiunoni hadi miguuni, unakuwa unapachezesha. Lakini pia huashiria kukaraishwa na kitu. Hivyo kama utakuwa ni mtu ambaye umeboeka ama umekaraishwa na jambo ambalo linakuwa linaendelea kwa wakati huo, kwa mfumo ambao unajiendesha pasipo matarajio, ambayo kwa Kiingereza wanasema involuntary action. Hivyo utajikuta katika mijongeo ambayo inakuwa ya bila kutarajia. Hiyo pia inakuwa inaashiria huyu mtu labda huenda kuna kitu ambacho ameboeka ama amekaraishwa na kitu ambacho kinakuwa kimeendelea kwa wakati huo. Lakini pia huwa ni moja ya ishara ya mwili kushindwa kujizuia, au tunasema mtu unakuwa umeshindwa kucontrol feelings zako, ama tunasema umeshindwa kuziendesha hisia zako kwa wakati huo. Kwa hiyo utajikuta katika mfumo ambayo sio wa hiari, unajikuta unachezesha miguu hiyo, kisha wewe ndo utaweza ukashtukia kwamba he, mbona nimekaa lakini nachezesha miguu, na wala mawazo yako unakuta hayako kule kwenye miguu ambayo unakuwa umeichezesha huku ukiwa umekaa kwa wakati huo. Lakini pia huwa ni ishara ya kuongezeka kwa taarifa ama utayari katika ubongo wako. Hivyo ubongo wako unapokuwa tayari kupokea taarifa fulani au kupokea kitu fulani, basi utajikuta katika hali hii ya kuchezesha miguu, ikimaanisha kwamba kuna jambo ambalo linaingia kwa wakati huo, lakini pia kuna jambo ambalo unalihitaji zaidi kuweza kulikamata ama kulishikilia katika ubongo wako. Hivyo uchaji na umakini unazidi kuongezeka maradufu zaidi. Hivyo mara nyingi watu wa aina hiyo wamejikuta wakichezesha pia miguu, hasa pale ubongo unapokuwa katika hali ya uchaji wa kutaka kujua mambo mengi zaidi. Lakini pia huwa ni ishara ya matumizi ya viamsha miamko ama steam. Hii ni kwa lugha ya mtaani wanasema kwamba mtu anakuwa anatumia vilevi ama vileo ambavyo vinamzalishia miemko ambayo itamsababishia basi mfumo wake wa fahamu kuweza kuzalisha mijongeo ambayo siyo ya hiari.
Hivyo atajikuta mtu huyu hata kama akikaa sehemu hawezi kutulia, lazima atakuwa anacheza cheza kwa kuchezesha miguu au kuchezesha mwili, na hii ni katika tu hali ya kwamba hajazoea kukaa mwili wake ukawa umetulia katika hali ambayo ni ya kawaida kama watu wengine wanavyokuwa wametulia. Kwa hiyo hii huashiria ni jinsi gani mtu huyu ameathirika na utumiaji wa madawa hayo ama ameathirika na utumiaji wa vileo hivyo na vimemkaa katika mwili, hasa katika milango yake mikubwa kabisa ya fahamu. Hivyo atajikuta akiwa anachezesha ama kuyumbisha mwili pamoja na miguu. Hivyo huashiria mtu huyu anatumia aina hizo za pombe au madawa ya kulevya kuweza kujipandisha mihemko mbalimbali. Lakini pia huashiria matumizi ya madawa ya aina fulani kwa ajili ya kujitibia kwa muda mrefu, na haya hupelekea zaidi mtu huyu kuweza kujikuta akichezesha mwili na kuzalisha matendo ambayo sio ya hiari katika mfumo wa mwili wake. Hivyo atajikuta akiwa na mijongeo ambayo hakuitegemea kabisa kama itaweza kujitokeza, hasa pale anapokuwa ametulia katika kufanya jambo fulani, au amekaa labda anamsubiri mtu, au amekaa labda anatafakari ishu fulani. Lakini pia huambatana na tatizo la msongo wa mawazo. Kama mtu basi atakuwa na msongo wa mawazo kiuhalali na kiuhalisia, ni kwamba mtu huyu atakuwa anashindwa kutulia sehemu moja bila kuuchezesha mwili. Hivyo mwili wake atakuwa akiuchezesha hasa pale anapokuwa ametulia sehemu kwa ajili ya kufanya jambo fulani au akiwa anadili na ishu fulani kwa wakati huo. Na hii ni kwa sababu ya mfumo wa fahamu ama mfumo wa ubongo unakuwa haujatulia, upo katika hali ambayo inakuwa ni ya mzunguko mkubwa wa mawazo, lakini pia hata kemikali ambazo zinakuwa zinazalishwa katika mfumo wa homoni mbalimbali zinapelekea basi kuweza kuongeza mijongeo ambayo inakuwa sio ya hiari. Lakini pia huambatana na tatizo la Parkinson's ambalo hili kidaktari linajulikana kama kupungua kwa seli ama viiniseli ambavyo vinazalisha kemikali ya dopamine katika mfumo wa fahamu au katika mfumo wa ugweuti ama ugwe mgongo, na hii ni kwa ajili ya kuongeza pamoja na kurekebisha mfumo wa utendaji kazi wa mfumo wa mwili hasa katika upande wa hisia ama tunasema kuhisi. Na hii ni kwamba mtu itakapofikia hatua ya kwamba seli zake za upande wa fahamu zinapopungua zaidi ama tunasema zinapopungua maradufu zaidi, basi anaweza akajikuta hata katika hali ya kuparalyze ama kuwa mfu katika baadhi ya viungo vya mwili, hasa pale seli hizi zinapokuwa zimepungua kwa wingi zaidi. Hivyo ndio maana kuna wengine wanatumia sindano maalum kwa ajili ya kuziamsha seli hizo ama kuziongeza uwezo ziweze kuchaji mara mbili zaidi, na ili waweze kuishi kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu inafahamika kwamba seli ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho kinachangia urefushaji wa maisha, ama wanasema kwa Kiingereza is a basic unit of life. Hivyo seli ni muhimu kwa kila kiumbe, ndio maana basi wako ambao wamekwenda kutumia vipandikizi vya seli hasa za upande wa milango ya fahamu ili kuweza kuboresha zaidi utendaji kazi wa milango hiyo ya fahamu. Nikushukuru na niseme asante sana. Usisahau kubinya subscribe button, bila kusahau kwa udhamini mkubwa na mnono wa Nguna Media pamoja na Jipe Media tunakusogezea makala hii fupi. Tukutane katika makala nyingine.